KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mchezo wa Simba na Yanga watani wa jadi, kusema kweli bwana, ni mchezo mzuri, ni mchezo wenye kupendeza, ni mchezo ambayo watu wengi wanaacha kazi zao kwa ajili ya kwenda kuangalia dabi. Na mfano wa dabi au maana ya dabi, siku zote raha ya dabi kabisa, mmoja atoke na nini? Na ushindi, sawa.
Magoli.
Lakini sasa mtu akitoka bila ya ushindi, mkiambiwa bila bila ni sawa sawa 0-0. Maana ya 0-0 ni kitu ambacho kisichokamilika, yani hakuna kitu. Umeona? Kusema ukweli, Dar es Salaam Young Africa, mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kusema kweli kwa tumehuzunika. Mimi kama mimi sikufichi hapa nilipo nilivyokuambia, yaani mtu hata akinioji hivi nashindwa jinsi gani vya kuongea naye kutokana sijajua ile siku ile kuna kitu gani ambaye kilichowapelekea wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa kuto kuweza kumkabili Simba Sports Club.
Unafikiri kuna tatizo?
Naweza kusema tatizo lipo, na tatizo hili labda naweza kusema kwa upande labda wa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa, labda baada ya wachezaji wa Simba Sports Club kuingia na shamla shamla na motisha mkubwa, labda wao walisema hawa hawatotufanya chochote. Kumbe mwisho wa picha wenzetu walikuwa wamekamia mechi kwa ajili ya kuja kupata nini? Matokeo. Kwa hiyo kila wanapotaka kujipanga wale tayari walishafanyaje? Walishakaba kila nafasi. Na ukija kuangalia ni kweli mchezaji wa Simba alikuwa anamkaba mchezaji wa Yanga wawili wawili huyo. Umeona? Zile zote ilikuwa ni miundombinu au mbinu za kimchezo. Umeona? Pili, labda walianza kututoa mchezoni huku kwa mashabiki wa Simba Sports Club na wachezaji wa Simba Sports Club pamoja na wasemaji wao. Nadhani walizungumzia sana na wao ndio walikuwa na nguvu kubwa sana kwa 100% kwa iwe isiwe, Dar es Salaam Young Africa lazima afungwe na Simba Sports Club. Umeona? Labda walitutoa mchezoni kwa staili hiyo. Kwa hiyo hata sisi labda tulipunguza morali kwa kujua kuwa kuna matokeo si mazuri. Umeona?
Au kwa sababu mlishazoea kwamba ni mara ya sita kufunga, basi mkajua mtakuja tena kuwakanda.
Wanasemaga siku zote katika mchezo wa mpira wa miguu hamnaga mazoea. Umeona? Ni matokeo ambayo yalishatokea. Kikubwa kurudi nyumbani, kukaa chini, uongozi wetu tujue wapi tulipokosea, wapi tulipopatia. Mwezi wa 4 sio mbali. Kikubwa kumwomba Mungu kuzisogeza mbele siku za uhai wetu, kuja kukutana na wekundu wa Msimbazi. Basi kile walichokikosa sasa hivi mimi naamini waje kupewa baadaye, na sio kingine cha kupewa, kufungwa tu. Hiyo ndio kauli yetu mbiu. Sisi kama Dar es Salaam Young Africa kwa Tanzania ni mti ambayo ni mti mkavu usiochimbwa dawa. Huwezi mti uliokauka ukauchimba dawa hata siku moja. Ikiwa ni dawa ujue huyo anakuongopea. Mti wenye kuchimba dawa lazima utafute mbichi. Sawa.
Rais, maneno hayo yanatoka wapi na kati ulizuiliwa na mbinu za mashabiki cha kwanza, lakini ukaja ukazuiliwa na mbinu za wachezaji. Hayo maneno yanatoka wapi na kama mbinu zilikuwa zipo, kwa nini hazijatumika?
Mbinu za mashabiki walitutoa mchezoni, naweza kusema labda waliwatoa mchezoni wachezaji wetu.
Na umeutolea mfano wa mti hapa sasa hivi. Sasa kwa nini huo mfano wako hamjautumia?
Sawa. Sawa.
Hauoni sasa hivi unazungumza kama huo mfano haujafanya kazi?
Ujue kwenye tukio ukishakuwa ndani ya eneo husika, hata kama ulikuwa na nguvu tofauti, basi unajikuta kidogo unazikosa kutokana uko ndani ya eneo husika. Je, utafanyaje? Na ndio maana siku zote unapoingia kwenye chumba cha mtihani unatakiwa umejikamilisha peni, daftari, ufutio, sawa, na rula na mkebe wa kuwekea rula. Yaani vitu vyote unatakiwa uwe navyo special. Sawa. Unapofika pale kwa ajili ya kufanya nini? Mtihani, huwezi kumwambia mwalimu somo limeanza, wewe mimi naenda nje kwenda nimesahau rula.
Okay.
Sawa, huwezi kufanya kitu kama hicho hata siku moja. Kwa hiyo ni matukio ambayo yalishatokea na sisi hatuna jinsi. Tumekubali kutoa sare na wale madunduka. Sawa? Ni watu ambao
Sasa Rais, tayari umeshazungumzia mfano wa mti hapo kwamba nyinyi ni mti. Na turudie ule mfano wetu. Mti
mti mkavu siku zote wanasemaga hauchimbwi dawa.
sawa.
Na ndio maana
Sawa, lakini tayari wameanza kudokoa na kuchimba dawa.
wao waliona ni ule mti unafaa kuchimbwa dawa, lakini wameshindwa kuchimba dawa.
Refa anaambiwa akachezeshe mpira kwa 100% kuto kupendelea sehemu ya aina yoyote.
Au Pacome kwa sababu hakuwepo ndio maana Yanga imekuwa iko chini ya kiwango.
Yanga ilianza kabla ya Kapombe, walipita wengi tu kama kina Kapombe huko nyuma. Kwa hata Kapombe naye atakuwepo na ataondoka.
Pacome tena.
Sawa. Kapombe sio tatizo au sio kigezo kusema Kapombe akiwepo basi ndio tuweze kupata ushindi. Yule ni mchezaji kama wachezaji wengine. Mimi naweza kusema hivi, ile siku tarehe 1 kwetu sisi haikuwa bahati kwetu.
Lakini ungekuwa na Mzize mle ndani, ungetoka na matokeo magoli mangapi?
Tungekuwa na Mzize, kutokana na Mzize kama Mzize mchezaji mzuri, ni mchezaji ambayo anajua kuliona goli. Naona na wanasemaga siku zote tayari tushaandikiwa matokeo yale ya kupata pointi 1. Basi naamini hata angekuwepo nani, tungepata pointi hiyo moja.
Okay. Moja.
Isingeweza kubadilika hata siku moja. Hata angekuwepo wachezaji gani, hata angekuwepo Aziz Ki angerudi. Sawa, tusingepata goli. Kwa tayari Mungu alishatuandikia tupate pointi 1, ndio iwe riziki yetu.
Madumu yalizidi
Madumu ndugu yangu, haya jamaa hawafai kabisa. Wanatembea na madumu. Wanatembea na madumu kama wanataka wanaenda kuchukua maoili machafu kwenda kupeleka kwenda kutengeneza grisi ya nini?
madumu yalivuka maji.
Madumu na mko sio amepita naye wapi? Unaona amepita naye mbandari ya Mbweni sijui wale. Mlaka ujue kupita nalo kwenye boti ujue huwezi kupandisha ujue ndio kamalia. Labda alipanda vimtumbu ujue, yao vimtumbu hizo kapita nayo tu ukafika katikati hapo kaangalia kina kirefu cha maji wapi.
Au walipakia kwenye ndege.
Kwenye ndege siku hizi unabeba. Kwenye ndege si hata samaki tu anakuuliza unabeba nini, ukiambia tu haya mafuta, kwani mtu atajua? Na alikuwa meusi haya. Umeona? Mafuta tu anaenda kupikia, mtu hawezi kukuhoji sana.
Sasa kama mliona madumu na nyinyi hamkuwa na mbinu nyingine labda kuwazidi, ni timu kubwa.
Sisi timu kubwa mara nyingi sana, timu kubwa mara nyingi 100% sisi tunaangalia pitch.
Okay.
Sawa, ya uwanjani. Sisi waga hatuangalii imani za kishirikina asilimia kubwa.
Kwa mnahisi madumu yalikuwa yana mawe.
Sisi mtu akija na imani zake kutaka kutupunguza nguvu za miguu ni sawa, ni jambo tu la kumtanguliza Mungu kwa kila hatua moja hadi hatua nyingine. Na ndio maana wao unaona kuna viklipu klipu fulani vinatembea mtandaoni, wengine walikuwa kidogo na vijimaji wanamwaga mwaga mule.
Okay.
Sasa zile ni imani tu ambazo ule mpira sasa hivi ulishapitwa na nini? Na wakati. Watu sasa hivi wanaangalia mpira, ushindani, ushindani ndani ya pitch. Sawa. Mpira ni dakika 90 kuanzia wachezaji, viongozi, wasemaji pamoja na mashabiki wake. Sawa. Yaani hizo ni nguvu za pamoja ili mradi uweze kupatikana nini? Ushindi.
Okay.
Sawa. Sasa ukikuta mtu anakwenda anajifanya kuchukua hichi, mara kaonesha hichi, mara kaonesha ule, ni unaonekana ni udhaifu. Sawa, eh? Kuto kujiamini na timu yake. Kama unajiamini huwezi kufanya vimbwembwe kama zile kuonesha onesha kwa wewe. Ujue kwanza shiriki, ujue ilianza toka miaka na miaka.
Kwa hiyo katika Simba na Yanga, wewe Yanga hajawahi kufanya shiriki yoyote na akashinda mchezo.
Sawa. Sisi bahati mbaya hatujawahi kukutwa na madude kama yale.
Lakini ushakufanya.
Sisi hatujawahi kufanya, ndio maana hatujawahi kukutwa. Ujue mchawi siku zote unamkuta baada ya matukio.
Na wewe sasa umegundua vipi sasa?
Wenzetu walishafanya, wenzetu walifanya, si hata South Africa kule ilionekana.
Umegundua vipi sasa kama haya madumu yana mawe ndani yake?
Hamwezi kusema madumu yana mawe ndani, sijajua yale madumu yalikuwa na asali au mafuta, ila madumu yalionekana.
Madumu.
Madumu.
Kuumia kwa Dickson Job inaonekana ni mmoja kati ya sababu ambazo zimewafanya Yanga washindwe kupata goli dhidi ya Simba.
Dickson Job kuumia kwake, ujue kuna kitu kimoja ndugu mwandishi, ndani ya uwanja naamini kuna wachezaji wengi na kila mchezaji ana namba yake na kila mchezaji ana majukumu yake. Sawa? Sio kusema ndio maana wakawekwa wachezaji ngapi ujue?
11 na nafasi ya Dickson Job aliingia pale Bakari Nondo Mwamnyeto.
11. Sawa, na wachezaji 11.
11.
Kwa nini wachezaji 11? Sawa. Wachezaji 11 sio kusema akitoka mmoja basi kwa timu itafanyaje? Itashindwa kupata ushindi. Kwani wachezaji ambao wanapewa kadi nyekundu wawili, mmoja, mbona wengine wana perform vizuri? Sawa. Kwa hiyo hiyo sio sababu na sio changamoto kusema eti labda kutoka Dickson Job kuwa imetuletea sisi kuto kupata ushindi kwa Simba Sports Club.
Kwa hiyo sasa Yanga mlikwama wapi?
Sisi Yanga bwana, tunatakiwa turudi tuangalie hizi nguvu Simba Sports Club siku ile miamko hiyo waliipata wapi?
Kwa babu au?
Lazima kwanza unatakiwa ujue hawa mpaka wamefika mpaka karibu na kambi kabisa, walipata vipi ujasiri huu? Tunatakiwa tukae chini, tushikamane, tuungane, kuanzia viongozi, mashabiki, sawa pamoja na wachezaji wetu, tujue je, wapi tulipokosea. Lakini sijaweza kuelewa mpaka mimi nikifikiria hivi ya Simba ile moto waliupata pata vipi, waliutoa wapi? Yani sielewi Simba hii, Simba hii.
Yaani kwa kifupi Simba imekuvuruga.
Yani mimi nichanganya sana. Yani mpaka sasa hivi natembea tu mtoto wa kiume najikaza, lakini sio matarajio yangu. Yani sio kabisa matarajio yangu. Alafu mwanangu mimi Simba damu, yani nimerudi anapiga. Yani anafurahi, kuna mtoto unafurahia sare. Mimi niumiza. Mimi kama mimi imeniumiza. Na baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa wameumia. Viongozi wa Dar es Salaam Young Africa wameumia. Ndio maana hata Mheshimiwa Ali Shabani Kamwe alivyokuwa anahojiwa hakuwa kwenye modi yake. Sawa, ni mtu fulani unaona kabisa kidogo amefanyaje. Yaani hatukutarajia kile kilichotokea pale. Na sasa tunajiuliza hizi nguvu hawa walikuja na nguvu walizipata pata vipi? Ila sisi kama sisi Dar es Salaam Young Africa mkubwa ni mkubwa tu siku zote, waga ashindwiki kuweza kujua jambo. Tutajua mbinu wamepata wapi.
Hii na nyinyi mzitumie.
Sisi hatuwezi kutumia mbinu zao. Mara nyingi sana uwaga ujue kila kabila lina mila zake. Sawa?
Na nyinyi mna mila zenu.
Na sisi tuna mila zetu.
Kwa hiyo mnatamani kuzitumia mila zenu.
Nikisema maana ya mila, huwezi kuchanganya mila ya Msukuma ukachanganya na mila ya Mgogo au ukachanganya na mila ya Mnyamwezi, Mzalamo, Mwaya, na kila mtu ana staili yake, au ni kila mtu ana mila zake jinsi gani anavyoishi.
Hii staili yenu ipi? Ipi ambayo staili yenu ambayo juzi haikushindwa kufanya kazi?
Sisi staili yetu kama Dar es Salaam Young Africa 100% kwanza sisi kukutana na mtani kunyuka, angalau hata kunakosa hata kagoli kamoja.
Ilishindwa kufanya kazi. Lakini mlifeli.
Sasa ndo bado tunajiuliza, je, tulifeli vipi mtihani wakati tulifundishwa pamoja? Sawa? Na tulifundishwa, tulielewa. Iweje siku ya kikomo cha mtihani wa taifa sisi tumeshindwa? Umeona? Ndio bado inatuumiza.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.